Yeah. It's a No Prod Studio. Kila kitu sare, noti ni mnare, noti kwa nare. Body to body, nagusa sare, nagusa sare.
Aje wasee, ni Alberto Maisha States, video ingine hapa hivi. Nachomoka hivi natoka naenda job. Mazee siku hizi imekuwa ni giza ni aje. Kama niko job, kama naenda job mazee kuna giza ni aje. So naona vile bado kutakuwa ni sunset au mwezi niona poa. Kimsi mind jana, hii ni trip moja nafaa kwenda job. Hiyo job mazee imekuwa tight vipi. Hata siwezi record juu tunaenda on site. But leo tuna bahati tunaanzia pit, tuchukue load moja ya gravel, alafu tu bring pole pole kwa job site. Ingia kwa job site hivi naanza kudo ma local, ma back and forth ma 20 10 minutes. So nimwacha ni sneak in leo, niwachapie vida haraka haraka kaa naenda kwa pit juu this is the only time napata leo ya kudo vida. So mazee sitabonga story mob juu kuna giza, siwezi washa light mnione, najua kuna giza kiasi. Lakini kwa hapa kwa neighborhood napita hapa inapita Long Lake hapa hivi kuna light kama mbili hivi, hii ndio light ya mwisho. After this sasa takuwa na light ingine mpaka kwa freeway mpaka tufike kwa ile job yangu mahali iko. So poa poa ndio hivyo bana. Ingia janta mdogo mdogo. Ta drive tu leo mazee, hakuna story mob. So mnaweza enjoy view muone a good 40 minutes ya vile muendaga job. Ndaza kubonga kwa nini light ikikam chini kidogo kama mnaweza niona kwa face, but sahii juu niko kwa giza giza kiasi, siwezi washa light bana. Hii ni trip mrefu na nakuwa na highway speed. Si poa kurecord kwa nabonga, ndakuwa na jiincriminate bana, ama vipi? So mazee, video light itakuwa hivyo, ndacha muenjoy tu view tukienda polepole mpaka tufikie hiyo job polepole bila shida. Sawa sema mazee, nimepita hapa kwa lake, ndio lake on the other side inaitwa Long Lake. Tuenda all the way mpaka kwa job site. Ndaza kubonga na tukifika pale place mahali kuna light kidogo, najua mwezi niona, lakini sijali bana. Inakuwaga hivyo. Sometimes video zingine mazee kumake ni hard sana, lakini job iko hivyo leo mazee, tutakuwa na story mob, hatuna time ya kumake video. Niko on site leo karibu wiki mzima. Poa poa, baadaye basi tunaona pale mbele ka jua ikishafika. Sasa ni 7 6 hivi, ikifika 7 jua itakuwa imeshachomoka. Wazi wazi baadaye. Okay. Enjoy your ride bana. Hello? Good morning. Yeah. It's on the red truck. You know that red truck that was parked next to my car? Antifreeze? Do you see it? Do you see it on the steps on the other truck next to my car? Yeah, okay. Just did you get the antifreeze? Do you have no, the cooler that's not washer fluid, window washer fluid, right? It's on the when you pop the hood on the driver's side right there at the bottom next to the tire, you'll see it there. You pop the hood. Okay, on the driver's side, by the tire there, by the engine, the firewall, the mud flap. You know the mud flap? You'll see there's a place you fill it up over there. Do you see it? Driver's side. I say driver's side. Orange, yep, orange.
We are always not communicating. Do you have the window washer fluid? Do you have it? You know the red truck that's sitting next to my car? That red truck. Did you go there? You see there's a bunch of the yellow one, the yellow. Pick up the yellow one. Not the black one. No, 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 that's antifreeze. Window washer fluid. That's what you need, or what do you need? What's antifreeze exactly? Like coolant? Okay, it's on the driver side. No, passenger side. That like a juice bottle. Juice bottle. Then you climb up there's a reservoir. The one you look at if it's empty. No, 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 no. Minimum is good. If it's minimum and it's off, that's good. Okay.
Na do job hapa. Naona hii bridge hii, ndio hii bridge hii. Hii ndio na do job hapa, hii bridge. Ina connect hizi place mbili kwa highway. East na west. Wanaenda kwa pit sahii kuchukua gravel. Ni wabringi hapa hivi waweke kwa barabara mpya. Ina connect hiyo bridge. Hivi wase, hope mnaniona bana. Kuna giza kiasi, nimeanza kama asubuhi na mapema. Sasa ni 6:55, job inaanza 7:15. So niko njiani hapa masafa masafa hapa kwa road. Crash on City 18, road closed. Weather imeanza kuchange sasa, tuko fall bana juu unaona giza giza inakaa mpaka saa 1. Ndio maana inakaa hivyo, ma lights ziko on. Na nataka teka kiasi, lakini msijali bana, ni kimbia job. Iko empty. Niko load mood drive a little bit slow. Safety. Shindo ku record video kabisa bana, juu nimeona kama niko job nikianza ni hard ku record. So ni poa ni record sahi kama nachukua hiyo gravel haraka haraka. Kai job kama 3 months bana. Najuanga hii laini si ya wasee wengi, hii ni laini na exit. Namuona niko peke yangu hapa hivi napita pita tu watu pole pole. Kuna curve moja alafu ni exit. 4 lane highway. Lakini hii ni ya exit hii, itakuwa 3 lane. Na ijojo nilijob hapa hivi, nilikuwa na job hapa kitambo. Waliongeza hii laini, watu wengi wajuangi ni ya ku exit. 2 miles long ya ku exit. So mu take advantage naingia hii laini alafu nakaa mpaka mwisho. Haina wase wengi. Na ndio hii exit hapa. 1 mile. Idea poa sana, naka 2 miles away exit. Juu ni major highway. Hii place inaitwa Rogers. Rogers, Minnesota. Naona hiyo kuna hiyo exit Rogers, Elk River, St. Cloud. So mi siingii Rogers, naenda Elk River, naenda exit ya Elk River. Itakuwa bypass, ndavuka sitapita Rogers. Rogers ndio hii hapa mnaona. Na ndio hii exit lane. Hii ni exit lane. Pole pole. Alafu ina split into two. So mimi naingia Elk River naenda north of 101. South na 81 hiyo ni Rogers. So nisingie Rogers napita bypass. Ndio Elk River north bypass. So mimi siingiingia hapa tao, navuka tu. Unaona? Sasa wame slow down lakini nimeweka engine brake. Iko on. Brake kidogo. So naenda too slow bana. So hapa chini ndio Rogers hapa. Hii ni bypass na flyover. Na avoid hiyo traffic yote hiyo ya Rogers hiyo. Ona sasa. Maji yangu iko wapi? Bado iko teketeke. Sasa hii Ndio 7 inaingia in a few minutes itakuwa 7 o'clock. Fanianze 7:15. Ni poa kwa job moja, lakini job ni busy sana, so hata kubonga na wasee ni hard, unpredictable. Leo tunaanzia kwa pit, bring sand. I mean, gravel, gravel. Gravel inaitwaje Kenya bana? Swahili, Swahili, si Kenya, Kiswahili. Gravel, kokoto ama sijui hata. Tumeanza na giza alafu mpaka sasa hii naona light imeanza come. Sasa hii ni 7:01. Hii barabara hiyo garafu sijui ni kama una cross county. Walifix ile wakafix hii ingine wakaachana hii. Sasa sijui ni labda hii ni ya state, hata sijui. Haijai kwa repair, angalia hapa alafu inaishia hapa. Hii ni poa. Unaona hapa, hapa ni poa, huko ni vya udusi. Hata sijui ni aje. Maybe somebody else owns that. Acha nitoke huyu msee anikuza mbio sana. Aende bana. Wako na speed, cheki. Baba anachelewa kama mimi. Sichelewa sana though, niko poa. Niko right on time. Hawaanza kuload 7:15 juu ya giza. Hawana lights huko kwa pit. Oh, hii simu itadunda bana. Weka wapi simu bana? Sika naonekana saa hii, hebu tuone. Oh, naonekana. Mchana. Ni mchana saa hii. Hapa navuka Mississippi in a few minutes. Mississippi River, Elk River. Sikuwa itwa Elk River, Elk River. Hata maybe kuna elk hapa. Elk River, Sherburne County. Kuna wase wengi hapa. 25,000. Hapa kuna construction moja imekuwa hapa the whole year construction.
Whole year. Karibu kuisha though, wanamaliza. Itaisha maybe in 2-3 weeks hivi. So ni barabara hii. Kulikuwa na malights kitambo, akatoa malights ndio zinachelewesha. So ukitaka ku exit una exit. Hapa sasa tuko northbound. Bwana pata ma calls leo. Nisikiza huyu msee haraka haraka. Eh, vipi? Good, good. Niko Elk River. Wapi Bennett? Oh, kuna kazi mpya imeanza juzi. Ah. Pigia. Oh, taya gani? Taya trailer ama truck? Drive ya truck. Steer. Oh, drives. So utaenda kuna mtu Shakopee karibu na wapi? Taya ngapi? Moja ama mbili? Sababu unaweza drive ya ndani unaweza drive kuna, kama uko Shakopee kuna hao watu eh. Aha. Oh, imerap rap. Oh. Oh, imevunja nini fender? Oh. Control. Kwa hivyo ni one tire ya ndani, inside tire. Kama ama ime wrap around axle. Kai kwa rim, enda tu drive pole pole uende hapo Shakopee, kuna mtu ana nimesahau jina yake wa Mexican. Hebu piga picha nione, piga picha alafu nitumie. Wanaweza kutengenezea lakini wanakucharge pesa mingi sana. Labda uende huko mara mingi. Lazima uende kwa shop. Piga picha alafu nione vile inakaa, nikwambie. Text. Nione kama imekuja. Bado haijakuja. Kama imehang kwa rim, mimi na driving tu alafu naenda na repair pole pole na four way unaingia hizi ma back streets. Oh, imekuja. Hebu nione. Oh. Oh, imeshikashika vitu, imeshikashika vitu sana. Imeshikashika vitu mingi sana hiyo. Unaweza enda pole pole bado. Pole pole bado. Nakutumia address kidogo, acha nisimame. Anaitwa sasa. Ngoja nitafute, nakutumia. Sijui kama wameamka saa hii, lazima uende kwao. Juu wanafungua 8 7:30. Sasa. Nakutumia, ngoja kidogo tu nikisimama. 494 na nini? 494 N 62 karibu na wapi? 494 N Best Buy. Tesla. 169 Tesla. 169. Nani yuko hapo karibu? Wacha kutumia hiyo address yao wa Shakopee. Kidogo tu. Nakupigia kidogo tu. Sasa nitafute. Vipi wasee, pata simu mazee, huyu msee mazee amepasua tire. Nataka nimtafutie nini? Address haraka haraka hapa. Inaitwa Heart Man Hearts Tires Shakopee. Tuone. Tire Plus Hart Brothers. Share. Nani huyu? Text. Shamtumia. Shafika bana, mazee. Leo na shughuli mingi na watu. Hii place yoga tricky bana. Navuka highway wasawa nda job, so magari ni mingi. Southbound. Na kuna wasawashagi mataa kama huyu, sijui mbona hawashi taa. Taa ni poa unaonekana bana. Ah, sisi sijui ni aje. Una assume tu wataniona. Akia nani? Nika nimeenda lakini huyu slow kidogo. Iko 3 minutes away. Come on, come on, come on, come on. Hii ni truck, labda ina mbio sana. Simkatisie. Loaded truck. Itakuwa stupid. Bana napiga simu. Hello, umeipata? 8 miles. Kama uweza na polepole ufike watakubadilishia tire. Hao kwa Shakopee. Ah, hao ndio wanafungua I think 7:30, lakini ukiingia mapema utapata labda kuna mtu mmoja amefungua mapema akubadilishie. Uendelee tu. MBE. Utasema tu umeblow tire una repair haraka haraka, you'll be a little bit late. Hivyo tu. I'm gonna be blew up a tire, running late. Hivyo. Maybe 30 minutes or 1 hour. Hivyo tu. Ataelewa. Sasa. Ah, watu ni wengi sana bana. 2 minutes before kazi ianze bana. Acha nianze clock, tafute clock mahali iko. Nimekwama hapa. 7:15. Add. Aggregate. 23 tons. Bennett. Facility. Kanani. Kaa hapa 5 minutes. Very weird. Gari haziishi. Wah. Noma noma. Oh, yeye anamwaga kitu, anamwaga nini?
Huyu labda. Ah, nimengojea 5 minutes bana. Kuvuka hiyo road tu bana. Tumefika, lakini tumefika 7:15. Nilikuwa nishafika pale by 7:12 hivi, lakini juu ya history ya highway hii. Place ndio hii. Nimekuwa hapa sana bana. Mkiona video mtaona nimekuwa tu hapa bado. Hii place, hii pit. Nimekuwa project moja for the longest time. Mtu akia ngapi ya 4? Sisi tuko ngapi leo? Nimekuwa hii pit sana bana. Tumeanza season na hapa hivi May. Hii project haijaisha. Oh, bado kuna laini bana. Kia nani? Wasijachelewa sana kama kuna laini. Ama si laini, ni nini? Oh, ni mchanga tu.
22.40.
Oh. Kuna msemo mmoja hapa. Alafu mimi. Akilodiwa. Nishakuwa hapa before kama mmenotice.
Thank you, sir. You're welcome.
Nani anaongea poa hivyo? Kuna maadabu. Hii ni gari gani hata sijui.
Ye ndiyo weakness. Kanoti, kanare, body to body.
Poa poa, sina maliza video hapa basi. Like, share, subscribe, tuonane baadaye basi.
Nagusa, ni sare.
Wazi wazi.
Ngori.
Peace, I'm out.